Hii imeongozwa na viongozi hapo nyuma na wameweza kuangamiza uchumi wetu, wameweza kuleta ufisadi, pesa zetu zimeangamia. Tunasikia zinaenda kule upande wa Arror kujenga dams, pesa nyingi sana, ilhali makampuni zetu huku upande wa Western zinauawa ili watu wa Western, mtu Mluhya asikuwe na nafasi katika uongozi wa nchi hii. Kwa hivyo naomba watu wetu, tafadhali, wakati huu imefika tusimame na Musalia Mudavadi, kwa sababu hii ndio dawa ya Kenya. Akuje akomboe nchi hii kutoka kwa mikono ya wale ambao ni wafisadi.
Personally, I'm not happy with happening in Vihiga. There are so many things that are still stand still. Look at the rating of counties in Kenya. Sometimes I doubt and even sometimes I fail to understand. Many people are lining up in court, but we don't see the corrupt process coming back. According to me, I see if we are following up 40 billions that have not been paid as tax in our country, we will stay in the court for the next 10 years. All those who perform those corrupt actions, they will continue enjoying their money. Goes and employs 10 lawyers because he has the money. We may not save Kenya. We take a long process of recovery. Need this stagnant counties. So my plea to the fast track this action of recovering. There is a way we can. This money can also come back immediately. Diplomacy can as well have corrupt process will be ordered to bring back the money. But I see this is a long process and the public relation exercise, and the money we are following up may never be recovered. But our leader, we shall forever respect. Assist us with the proper advice on that area.
Archbishop alisema kaunti yetu iko namba mwisho kila mara, na alikuwa anataka Mheshimiwa Mudavadi aingilie asaidie.
Wewe ngoja, wewe uko wapi? Uko namba?
Sisi tutapita bwana.
Iko mtu mwingine mbele? Wewe weka poli mbele bwana. Mbele haina. Hiyo hii.